Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku ya leo ninakuja na neno ambalo lisemalo kwamba mawazo ambayo Ibilisi anayowazia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya mtu mawazo ya mwovu juu ya wanadamu. Adui shetani ana mpango. Adui shetani ana mpango wa kuvuruga kile ambacho Mungu anachopanga juu ya mwanadamu. Kwa maana Ibilisi anatenda vitu ambavyo havipendezi Mungu ndani ya wanadamu. Anawaingia wanadamu, alafu vitu ambavyo wanadamu wanaanza kutenda vinakuwa si vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui shetani ana tabia ya kukumbusha vitu ambavyo mtu ameshaungama madhambi yake yote, lakini adui shetani ana mpango wa kukumbusha vitu vile ili mtu ajue ya kwamba Mungu hajamsamea, lakini kumbe Mungu ameshamsamea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatubu dhambi, wanalia kwa uchungu, Mungu anawasamea, lakini adui shetani analeta mawazo ya kwamba Mungu hajakusamea. Mungu hajakusamea kwa uovu uliotenda. Hivyo mtu anakuwa yuko na mawazo ya kwamba Mungu hajanisamea maovu yangu. Haleluya. Hivyo mtu anakuwa ana mawazo ya kwamba Mungu hajanisamea maovu yangu. Nataka nikwambie mpendwa, unapotubu dhambi zako mbele za Mungu, Mungu anakusamea maovu yako, Mungu anakusamea uovu wako, Mungu anakusamea dhambi zako, wala hatazikumbuka anapozifuta dhambi zako. Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie neno moja, Mungu ni mwema sana. Mungu wetu unapokwenda kutubu dhambi zako anakusafisha. Anasahau kabisa uovu wako. Hapo umeanza maisha mapya. Umetubu dhambi zako. Kuna watu waliofanya mambo mengi wakalaaniwa, lakini walipopata neema ya Kristo wakatubu dhambi zao, Mungu akawapokea na Mungu kabisa hakukumbuka uovu wao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Sauli alivyokuwa mtenda dhambi, alitenda mambo mengi ya kumchukiza Kristo, kuua watakatifu wa Mungu. Lakini siku neema ya Kristo ilipomfikia, alibadilika siku moja, na Mungu alimsamea uovu wake, na akabatizwa, akapokea Roho Mtakatifu, akaitenda kazi nyingi ya Kristo. Basi nataka nikwambie kwamba uwe jasiri pale unapotubu, na usiseme ya kwamba Mungu hajanisamea dhambi zangu. Huyo ni adui mpendwa anayeweka moyo huo wa kukumbuka ya kwamba Mungu hajakusamea, lakini huku kumbe Mungu ameshakusamea. Kumbuka Petro alipokuwa na Bwana Yesu, alafu Petro akawa anamwambia Bwana Yesu kama kumtia moyo, lakini Bwana alikuwa ameshajua tayari ambacho Petro amekumbwa nacho. Kumbe shetani alikuwa ameshamuingilia Petro tayari. Lakini akamwambia Bwana Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani wewe, kwa maana uyawazi ya Mungu bali uyawaza ya wanadamu. Shetani alikuwa ameshapitia Petro. Shetani alikuwa ameshapitia Petro. Lakini Yesu alijua mawazo ya Petro. Alijua huyu si Petro, huyu anayesema hapa si Petro, huyu ambaye ameshaanza kusema hapa, huyu ni Ibilisi shetani. Basi shetani siku zote ni kuharibu kitu ambacho Mungu anachopanga. Mungu leo anapanga ya kwamba mwanadamu ninataka anitumikie, ninataka azifuate njia zangu, lakini adui shetani yeye mpango wake ni kuharibu kile ambacho Mungu anachokuwekea. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni lazima tuwe watu ambao tunazijua njia za Mungu, na tunapokwenda mbele za Mungu kutubu dhambi zetu, tujue ya kwamba Mungu ametusamea uovu wetu. Hatuwezi kusema ya kwamba mimi Mungu amenisamea, lakini nina mashaka ya kwamba dhambi ile nikaitenda, uovu ule nikautenda, najua Mungu hajanisamea. Mpendwa, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mungu ameshakusamea uovu wako. Mungu amekusamea dhambi zako, kwa maana umekwenda mbele za Bwana, umepiga magoti, ukatubu dhambi zako. Mungu amekusamea uovu wako. Mungu hatakumbuka dhambi zako. Nataka nikutie moyo kaka yangu, ambao umeacha uovu, ambao umeacha dhambi, ambao umeacha matendo maovu ambayo yalikuwa kimpendezi Kristo, na sasa umezaliwa upya, umetubu dhambi zako, umekuwa kiumbe chipya. Jua ya kwamba Mungu amesahau uovu wako na kamwe hatakumbuka tena. Haleluya, mtu wa Mungu. Tuwe watu ambao tunaojipa moyo, kwa sababu adui shetani yeye ni kukumbusha kile ambacho Mungu amekifuta. Kuna mtu kabisa unaweza ukakwenda kwenye magoti, ukimaliza kuomba unajua unakuwa na hofu ya kusema ya kwamba Nina hofu sana, Mungu hajanisamea uovu wangu. Lakini kumbe Mungu tayari ameshakusamea uovu wako. Mungu ameshazifuta dhambi zako. Lakini adui shetani ana ile namna ya kumbukumbu, ya kuleta kumbukumbu nyakati zote ya kwamba unakumbuka uovu, dhambi ambazo ulizozitenda mwanzo. Sema mimi Mungu hajanisamea. Unalia. Kuna wengine wanalia sana, lakini kumbe Mungu ameshakusamea. Basi nataka nikwambie kwamba Mungu akusaidie sana, akupe moyo wa ujasiri, akupe moyo wa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe moyo wa ujasiri, Mungu akupe moyo wa ujasiri, aondoe hiyo roho ya giza, aondoe hiyo roho ya maovu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo inayokurudisha kumbukumbu zile, ili ukumbuke ya kwamba Mungu hajakusamea uovu wako, lakini kumbe huko Mungu ameshakusamea uovu wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiondoa, ninaikemea. Toka ewe roho wa giza, toka ewe roho wa ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Unaeleta kumbukumbu ya kwamba mtu huyu hajasamewa, kumbe Mungu ameshamsamea katika jina la Yesu Kristo. Ninaikataa hiyo roho ya giza inayokuletea kumbukumbu ya kwamba Mungu hajazifuta dhambi zako, lakini kumbe huku Mungu ameshazifuta dhambi zako. Sasa nataka nikwambie kwamba kwa jina la Yesu Kristo, katika siku ya leo, hiyo roho ya giza ikapate kuondoka ndani yako, hiyo roho ya giza ikapate kwenda, hiyo roho ya giza inayeleta kumbukumbu hizo, hiyo roho ya ibilisi shetani, kwa jina la Yesu Kristo ninairudisha, ninaifurugisha, ninaipiga kwa nguvu ya Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni mwema Mungu, nami naamini utatenda juu ya watu wako. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akuatamie na Mungu akulinde mahali kote ambako uliko. Ninaitwa Mtumishi Salumu. Bwana awabariki sana na Bwana awe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.